Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where
Kuna fani nimeongea na yeye. Kuna fani ametuhurumia. Kaniwekea dhao moja, amesema tukule. Unaonaje? Si ni buy chipo hapa tu za kusukuma. Ama ni aje? Ah, poleni poleni, naelewa maana ya Mungu kula jana, lakini jipeni nguvu. Yote yatawezeka. Wewe mafi ngumu. Unauza aje chipo?
Chipo plain 200.
200. Ikiwa na kuku. Ikiwa na kuku.
One piece.
Eh?
Yeah.
Kwa nini unaogopa kuniongelesha?
Ah ah.
Eh. Tuko ngapi, mister?
Hapa anachukua picha basi.
Akuchukui.
Namuona.
Anachukua mimi.
Yeye yeah, hiyo. Yeye akuchukua na huko.
Sawa.
Angalia hiyo.
Sawa.
Mbaliwe eh.
Nichukue mimi, wachana na hawa. Sawa, fanya hivi mister. Tuko watu wangapi? Ile ikiwa na pieces kama tano ni how much?
Pieces tano na multiply 180 times times hiyo 500, hiyo 5 pieces. Acha nirushe, acha vitu.
Eh?
Acha vitu huko kuja huko. Hapo hapo hivi kuchukua utaweza kuweka kwa system.
180 times 5 plus chipo
Hiyo gani?
tatu.
Hiyo
Sawa, nipe hivyo. Pieces tano na chipo tatu eh?
Sasa kila wala kwanza hapa ndio kitu. Pesa kabla hujafika ni sita.
Oh, lazima nilipe kwanza. Sawa.
Nitakupea.
Kimoja kidogo. Kimoja.
Buy goods iko?
Nitakupea hiyo namba kidogo.
Buy goods.
Eh, sawa.
Mwaliano.
Eh,
No, what is doing, I don't like it. Because it's not allowed.
sawa.
Misa, hebu ngoja nichukue picha na mimi nakuona.
Oh, sawa.
Aya, na mbona mniambii hii 815?
Okay, iko na moto.
Mimi nataka chips mbili plain eh.
Jina yako?
Tunakuja kuchukua kuku na lunch.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Tuwekee receipt hapo hivi.
Nikwambia try kitu na Ile branch imezipita. Tuache kwanza hapo. Unafunga kabisa, unafungua. Is it start? How much? Unafunga. Funga one piece. 50.
Hiyo chips mbili. Kama ziko na meat. Mwanaume, kujani kujani tukule bana. Naelewa njaa inawasukuma lakini itabidi tuvumilie, si ndio? Njaa inatusukuma lakini itabidi tuvumilie, ama ni aje mkubwa? Aya. Unajua uzuri wa hii inakuanga inafanyanga mtu ashibe haraka. Juu hako ka 800 bro. Hiyo dhao unajua tungeweza kukula chakula sisi wote, si ndio? Ama unasemaje Mr. Frederick? Yeah, so guys, kulingana na vile maneno iko, I think watu wanaweza shangaa what are we doing here? Ni nini hii tunafanya hapa? But tukiangalia watu wangu ni kama wameboeka kukua huku, but tunajipa nguvu kwa sababu hatuna lingine la kufanya, na yote ni haya yote ni yetu. So maana ya kukua hapa guys ni kwa sababu cha kwanza pastor wafike ndio tuweze kuongea. Cha pastor wafike. Pastor, Mavigumu wanasema aje?
Yeah?
Oh, Mr. James, Jemu unasema nimekubaia tu cheap, tu chipo.
Ati umenibaia?
Eh,
Umenibaia ama umenunua chakula? Sio mimi umenibaia.
nimekubaia ukule. Eh.
Umenunulia hao.
Haukosagi kitu ya kusema wewe man.
Sasa si umenunulia watu, sio mimi.
Eh?
Na sio wewe umenunua.
Eh. Hebu niwekee hii. Pastor. So pastor, huyo fan anaitwa Joyce eh?
Yes. Yeah.
Ametuma kadhaa wakasema to buy lunch.
Nimeshukuru.
Na mimi nikaangalia nikaona kupata chakula huku yenye itatutosha sisi wote.
Utaniruhusu nishike hii simu?
Unaweza tulia kidogo ama ni emergency?
Naona ni emergency.
Sawa, unaweza chukua pastor.
Yeah. Hello?
Eh,
Wachane.
ise confirm.
Eh, nimeconfirm mama is dead.
Oh, matena oseringo oringo dhi.
Eh, senior mama yangu pia amekufa.
Koro wuoyo kode.
Guy.
Amekufa. Okay, sawa. Si wache tutaongea baadaye. We, wacha ni absorb kwanza.
To wacho ni manyo gari, koro akia ni joma manyo ni gari.
Wacha tu watu wako nyumbani sasa. Sasa tutafanyaje? Wacha kwanza tungoje. Yes, mama ameaga. Mama yangu.
Your mom.
At the age of almost 8 years. Tumeng'ang'ana kwa maombi. Hata amemaliza kukula tu vizuri bila ugonjwa yote. Amekufa tu.
Your mom.
Wameniambia hivyo.
Pole pole. Pole.
Pole.
So nimewaambia kwanza wamtulize hapo, maybe amefaint. Anaweza amka. Hakuwa mgonjwa.
We, Shire, rest in peace.
Pole sana.
Wacha ikae hivyo na tuendelee tuna safari.
DCI. Si tuombee pastor.
Okay.
Eh?
Tuombee pastor. Patia DCI maika tuombee. Ni poa kuombea kwa sababu hiyo ni news umepata sahi.
Hiyo ni ripoti ya sai.
Huyo nani amekupigia?
My wife ameconfirm. Hawakuwa wanataka kuniambia, so walinipigia simu anasema kama mama ako vibaya, so nilitumia bibi yangu ili nijue the truth, sababu niliwaambia niko kwa mission fulani, so hiyo ndio ripoti, but tutasonga mbele, we soldier on.
May God comfort you. May God comfort you.
Hizi vita tunapiga si rahisi pia.
So painful.
So painful indeed.
Mkubwa tuombee. Tuombee pastor.
Mike.
Bravo, aombee chakula.
Iko wapi Mike?
Mike ndio hii.
Aya, let's believe and pray.
Okay.
Our everlasting Father, it is a fine moment that you've given to us as your sinful children. We commit ourselves into your able hand with all our burdens, because you've assured us that when we approach you with our burdens, then you will set us free. Father Lord, at this moment, one of us, your servant, has lost his mom. And you've also encouraged us in your Holy Bible that we should not lament as those one who doesn't have faith. You are the one who giveth, and you are the one who can take. So you've taken what is rightfully belong to you. So Father, we are requesting you to console the family, give them peace at this moment, Lord. Whatever thing that is going to happen in that home, we want to commit it into your able hand. That let it be that one that glorifies your name. Above all, Father, may you prepare us for your second coming. For I pray, trusting and believing in your name.
Amen.
Amen.
Thank you.
May God comfort you.
Thank you.
Na Mungu akupea amani during this difficult time.
Thank you.
I know si rahisi kumpoteza mtu ambaye unapenda.
Pole, Pastor.
Mostly your mom. Utaweza kuendelea na mission, Pastor? Ama unaonaje?
Tuendelee tu. Sasa hii hata ukifanya unaenda wapi, you must go with the program. You can't make your own program and wacha tu watu wenye wako nyumbani, they are capable of making their own decision and we will follow what they shall have said. Sisi tuendelee tu tumalize mission.
But I know it is not easy.
Jesus Christ. No, it is not easy.
It is not easy.
Tutakuombea Mungu akupea amani.
Hata God has a good plan. Najua mi hata kama nilikuwa nakataa nisikuje huku, maybe God wanted me to when hiyo kitu ikifanyika ipate nikiwa busy. So God has a good plan of his own. Mi naona tu tuende sini.
Well, I think we should take a moment of silence to pray for you.
Thank you.
May God comfort you.
Thank you.
So, hey, nimekosa nguvu. So my fans, I think umesikia ile kitu imepata pastor. Amepata bad news as per now. Na breaking the news ni ya kwamba ameweza kumpoteza mama yake mzazi ambaye amemlea akafanya tumjue, ambaye alimleta kwa hii dunia. Najua itakuwa hard kwake, lakini tutajaribu kushirikiana na familia during this difficult time, kwa sababu hii ni kitu imetupata, tunashindwa kutaendaje, lakini najua Mungu atatuonyesha njia na atatuonyesha la kufanya, kwa sababu Mungu ndiye muweza yote.
Sasa hivi venye tunaongea na nyinyi mafans, tuko kwa journey ya kuelekea pale ambapo tulifukuzwa. Hatujui kutakuwaje, hatujui kunaendaje, lakini hatuwezi toka huku bila Charles, no matter what. Hatuwezi toka huku bila Charles, no matter what. Tutamchukua na lazima tuende naye nyumbani, kwa sababu all in all, binadamu ni mtu anafaa kupendwa. Binadamu ni mtu anafaa kumrudisha maisha yake ya kawaida. Najua pastor, najua utatusaidia na Mungu atakupa nguvu na atakuongezea nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Tuombe Mungu tu tuende pale na tumalize mission leo. Tafurahia sana nikiona Charles amerudi nyumbani.
Thank you.
So my fans, pastor ako hapa. Maybe unaweza taka kumtumia message of the condolences. Unaweza taka kumpigia at least kumuongezea nguvu. Naweza omba aweze kupeana namba yake ya simu. Maybe hata unaweza taka kumsupport kwa sababu na sasa imeingia mambo ambayo ni mambo ambayo tunasemanga ST Foundation lazima tuungane, kwa sababu kitu kama hiyo imempata tukiwa mission, we don't have anything. Maybe hata hiyo akusema kwenda kwao, maybe hana fare kwenda home, lakini najua through you my fans tutamuonyesha upendo, si ni kweli? So pastor, peana namba ya simu just in case kuna mtu anaweza taka kureach akusupport,
Yes, thank you very much.
itaweza kukufikia.
Mi nimeshukuru. I always say that may the will of God, because I'm not here to break the plan of God, but we are here to break the plan of men. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo chenye imefanyika, because mama hajakuwa mgonjwa, amekuwa sawa, amekula. Hata my younger brother who is also pastor amenipigia sahi, ameniambia aliongea na yeye like 1 hour ago before that death, na alisema alikuwa tu sawa. So ni Mungu alikuwa hakuwa anataka atupee kazi ngumu. In fact my mom hajaacha bill yoyote usi ambaye tunaweza danganya au bill ya nini hakuna. That is great. Because wengine wanaweka bill mingi. So me I want to say my God love, Mungu ananipenda sana. Hakuna bill yoyote ya dawa, hakuna bill yoyote ya usi. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo mi nimeona mkono wa Mungu. Hata that is another way God has contributed to me by saying so, because it was not easy. Kwa hivyo my number is 0724 21 23 22 24 21 23 22. Bado naitwa tu Samuel Oguta, but they call me Elijah. Now I would like to see the God of Elijah today through many ways. May God bless you, senior. And may I know, maybe now that is the, yesterday I was praying about a certain gate.
Yes.
Maybe when my mom is dead, I know there is also gate Mungu atafungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu afungue gate na hata Charles turudi nayo akutane na familia yake.
True.
Safari twende, twendeni.
So I know sio rahisi,
Yeah. Yes.
na Mungu atasaidia familia yako ikuwe na amani during this difficult time.
Yes. Amen.
Mungu aliye juu atawabariki.
Yes. Yeah. Amen. Rio maber. Si utakubali nimalize kidogo then I call you. Thank you. So I think maybe I will be receiving calls, but we want to emphasize on the point of mission so that we deliver war within the war.
Ni ukweli. So I think my fans tumeweza kusikia, na hii ni wakati wa kusaidia ama kushikana na kumwombea Pastor Elijah.
Peter.
Kama uko hapo, Mungu amekubariki, umebarikiwa kwa njia ya pesa, umebarikiwa kwa njia ya Kuomba, umebarikiwa kwa njia ya gari. Tutaungana na tutapangana jinsi maybe tutaweza kusaidia Pastor Elijah na tuone kama kuna vile hata tunaweza mpeleka hiyo mazishi mpaka kwa nyumbani, si ndio? So my fans, kila mtu hapo kwa comment section andika ka something kenye kata encourage Pastor Elijah.
Yeah.
Najua atakuja na atasoma hiyo message na atafeel wow, na ataona Team Dave tunampenda, si ndio?
Yeah.
Yeah, so my fans, vile tu nilikuwa nawaambia, I hope yesterday mliona what happened. Tulifika pale na tukamuona Charles na mambo venye ilikuwa. My fans, I think kuna maswali mingi watu wanajiuliza kama vile DCI Frederick hakutumia gun, and I think atatueleza ni kwa nini, kwa sababu pia mimi nilijiuliza hiyo swali sana, nikajiuliza kwa nini tukaacha Charles after kumuona, but vile mambo pia ilienda pale, naweza nikasema pia Bravo hayuko fiti, mguu yake iliweza kupata ka fracture kidogo na tukampeleka hospitali na saa hii anaendelea vizuri. Pia yeye atatu update, atuambie anasikiaje saa hii na atuambie kama yuko sawa ama mambo iko namna gani, si ndio? Yeah, so my fans, DCI ameweza kuauthorize na akasema lazima turudi kwa hiyo boma, lazima tufike pale na atatuambia tutatumia mikakati gani kufika pale, na ndio tuone vile tutafanya, kwa sababu Mungu sioni kama ataruhusu tumwache Charles pale na hataruhusu tena, kwa sababu mission yetu ilikuwa Charles na tushajua kwenye yako hapo. Pengine najua serikali ikiingilia lazima itaturainisha na mambo itakuwa sawa, si ndio? So my fans, najua tumegongwa, kwa sababu hiyo ni kugongwa, kupata mwenzetu hapa ambaye anahuzunika kwa sababu ya mamake, hiyo si rahisi. So mkiona mission maybe iko slow slow, najua mtaelewa ya kwamba ni vile lazima tuweze tukaacha mmoja wetu nyuma during this difficult time, si ndio? Yeah, so I think my fans pia nitataka nipatie Bravo pia akitueleza venye anaendelea, atuombee chakula kwa sababu hapa mbele yetu kuna chakula, na atuambie venye mguu yake inaendelea, si ndio? Yeah, so I think Mr. Paul, unaweza ukashika mic tuanze kutueleza mguu iko namna gani, unaendeleaje na kama uko sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Let me say by saying that the Lord is good. Ametuonekania na ametufikisha mahali tumefika. It is not by luck, but it is by grace. So I will start with a word of prayer. Then later I give you the updates. So let us believe and pray. Father Lord Jehovah, we come unto you at this very moment, Jehovah. We glorify and we lift your name on high. There is none like you, Jesus, the creator of heaven and earth. You are omnipotent, you are omnipresent, you are everywhere. You see us, you protect us, and you guide us. Father Lord, I come praying for peace and comfort unto us, Jehovah, in this deadly and dangerous mission that we are heading to, Jehovah. May you be with us, protect us, and make us come back alive, Jehovah. In the book of John chapter 14 verse 27, you say, dear Lord, that peace you leave unto us, that peace you give us, that peace you do not give as humans, Jehovah. You do not give peace as man. And therefore we should never be troubled and we should never fear. In 1 Peter chapter 5 verse 7, Jehovah, you say that we should cast all our anxieties unto you, Jehovah, for you care.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart breaks.